Machungu ambayo amepata kupitia msiba huu. Steve, kwanza pole na msiba.
Asante kaka. Mi kwanza marehemu alikuwa ni kijana wangu, nimemwajiri.
Kabisa.
Japo alikuwa nje, yani behind of camera. Amekuwa akifanya kazi nyingi za paka, alikuwa anafanya TikTok zile na nini, lakini nilikuwa ni kijana ambaye nimemwajiri. Kwa alikuwa na adabu sana marehemu. Na hapa nashukuru Mungu, kwanza nashukuru sana wasanii wameonyesha ushirikiano. Onyesha ushirikiano. Na tunashukuru kwa uwezo wa Mungu tumeweza kufanikisha zoezi hili la kumpumzisha. Tuendelee tukimwombea na tumuombee sana mama yake. Mungu amtie nguvu kwa sababu inaumiza sana kama unavyoona.
Sasa kama alikuwa yupo kwenye project yako na umemwajiri, sasa vipi mtaweza kumtunza mzazi wake kwa sababu mlikuwa pamoja, kumsaidia mama yake kwenye hali ambayo sasa hivi hayuko nayo?
Yeah. Na ndo niko naangalia utaratibu huo na nadhani tutaliweka sawa hili. Lakini kama ulivyoona watu wametoa michango michango, na mimi nitaangalia hapa ni namna gani naweza kwenda kuonana na mama yake niweke kila kitu sawa, kwa sababu nilikuwa ni mtoto anayemtegemea. Nitajua siwezi kuzungumza hapa kwamba nitaenda nitafanya hivi na hivi na hivi, mambo ya msaada tena, si unajua mbele ya watu si vizuri kuyaweka public.
Sahihi.
Ya, unakuwa kama ni yako sio hiyo sasa, ni kama ya kujikweza. Ya.
Toa wito kwa vijana kwa hili lililotokea.
Unasema?
Toa wito kwa vijana kwenye hili lililotokea.
Tujifunze kwa sababu kama kijana nakumbuka ilikuwa Jumapili tumemaliza kushuti vizuri tu. Anamwagiza hapa na pale yuko vizuri. Marehemu alikuwa vizuri tu. Sasa jioni mimi napigiwa simu saa 5 usiku mimi na Hajira yule mwenye kidoti hivi, kwa sababu wanaishi naye mitaa ya airport. Nimeita kwanza nikaangalia, sasa saa 5 Hajira kuna nini? Kidogo nisipokee. Akili kanipeleka, unajua, nikajua kwamba hili ni tatizo. Sikuficha kabisa kwa sababu najua kesho hatushuti. Mafuta hizi ananipigia usiku, kuna nini? Nikapokea. Ananiambia, cha mtu amefariki bwana. Kwa kweli, yani umesemaje? Ni nini imekuwa? Yani
Muongo huyo.
mjama comedian sio watu wazuri.
Sahihi.
Yaani kwa kweli kaka, tunashukuru Mungu na vijana nachowasihi tumuombe tu Mungu. Kwa sababu wengi hujifanya kukumbuka wakiona matukio kama haya. Mimi nasali bro. Nasali, nenda kanisani, toa sadaka kila Jumapili. Mimi sio mpaka nikutwe na matukio makubwa kama hivi. Hapana. Wanaofahamu wanafahamu kwamba mimi ni church boy, na appreciate kila mtu. Sichukulii kwamba masuala ya umaarufu ndo nimemaliza kila kitu. Hapana.
Sawa sawa.
Hapana.
Sasa kuhusu project ambazo mmezifanya sasa hivi itakuwaje sasa?
Project ambazo nimefanya na yeye, yule mara nyingi sana alikuwa anafanya kazi behind, yani alikuwa nyuma. Hizi nyingine nikimchukua mara moja moja ilikuwa ni mara chache sana. Mara chache, lakini alikuwa kuna kazi anaifanya na kila mwezi namlipa na kazi itaendelea.
Shukran sana, pole sana.
Asante sana kaka.
Pia bwana, huyu ni Steve Mweusi ambaye amesema alikuwa katika kazi yake, walikuwa pamoja katika hii project yao ambayo walikuwa wanafanya pamoja kwenye ile Steve Mweusi Family. Made to Mamen na hii ni Bongo 24, the house of all exclusive stories. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah Mungu alaze roho ya marehemu Charming Charles pema peponi. Amin. Shukran. 21 majonzi yametokea katika industry ya comedian na sanaa kwa jumla. Tumempoteza kijana mwenzetu Charming Charles, ni siku tatu hapa, lakini leo tunashukuru Mungu tumeweza kumstiri kijana huyu mwenzetu, na tupo na wasanii ambaye pia walikuwa ni wasanii wenzake. Tutazungumza nao hapa na wataelezea pia kuhusiana na msiba na harakati zilivyoendelea kwa ujumla. Nafikiri tuanze na mama hapa, Mama Geshma.
Marhaba, mjambo,
Pole sana msiba.
poleni wote. Ndio.
Tunaona taratibu zimeendelea vizuri, tunashukuru tumeweza kumstiri kijana mwenzetu, lakini kwa upande wako kama mama unahisi ni doa gani kama mzazi imeweza kutokea baada ya msiba kijana mwenzetu?
Mimi kwanza niseme maumivu yangu binafsi kama alivyokuwa anasema mtoto mwenyewe kwamba wazazi sisi tunapozika mtoto tunaumia sana, hasa kina mama. Lakini pia najua vijana wenzake walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zetu za sanaa wamebaki na maumivu makubwa. Ni pengo haliwezi kuzibika, hasa kwa mama yake mzazi. Inabidi tu tunapoomboleza tunamkumbuka na yule mama kumfariji.
Sahihi kabisa mama. Pole yako haswa utakuwa unaipeleka wapi zaidi kwenye msiba huu kwenye industry kwa ujumla?
Mimi kwenye industry yetu ya comedy naipeleka hasa kwa Steve na kina Ndaro, wote hasa waliokuwa nayo wanafanya naye kazi, lakini siku ya mwisho wako naye. Wanaamka asubuhi mwenzao yuko ndani ya jeneza kama hivi. Hao watoto najua wameumia sana sana sana. Na mimi nakaa mbali, nakaa Bagamoyo, lakini nimesema nanyanyuka niende kushirikiana na wale vijana kumhifadhi huyu mtoto, kwa sababu maumivu nimeyapokea na nimeyaona.
Content zake za mwisho ilikuwa zipi? Umezungumzia mzazi wake, lakini pia alikuwa akigusia sana masuala ya vifo. Tunaomba upande wako mama, kwa sababu umekula chumvi nyingi, umeona jua jingi zaidi yetu sisi, kwa ushauri kwa vijana kuhusiana na maisha na swala ile ambalo limetokea.
Maisha ni kwamba wapigane wakifanya kazi na kumtumainia Mungu. Yaani kila mtu ajiandae kwa nafasi yake, kwamba mwenzao alipotangulia wameona ni ghafla, wapo wanaolazwa hospitali, lakini wafanye kazi za sanaa wakiwa waaminifu, wakiwa na upendo wa kupendana wao kwa wao. Mfano hivi leo ameondoka hivi, angekuwa na mafitina na wenzake, bado angeondoka na deni duniani, hatujui hela anakokwenda kwamba itakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachosema, vijana hawa wanaofanya kazi pamoja na mimi mama yao nikiwa mtu mzima kati yao, tupendane, tushirikiane. Ikitokea doa wachangamke, walimalize mapema ili waishi kwa amani, kwa sababu mambo ya vifo ni ghafla, hayana matayarisho. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi ukimtumainia Mungu kwa imani yako uliyokuwa nayo.
Mama, asante sana, naomba kidogo tuzungumza na vijana wenzetu kidogo.
Asante sana.
Sawa. Endelea. Ndaro, pole sana msiba.
Ah, si asante bwana.
Posti yako ya mwisho ulisema ni siku moja tu umetoka kuonana naye na mlikuwa location imeshoot.
Ya kabisa, sababu ni mtu ambaye naweza sema tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu, wanne, watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye. Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho kihusiana na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushoot, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza sema mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia yenu, kwa sababu tayari umesema amehusika kwenye masuala mengi zaidi? Pengo gani unaliona zaidi na ukielewa?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona zinafiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo alikuwa anazifanya. Nafikiri itakuwa ni pengo kwetu kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Kuna muda tukawa tukishoot, unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa sikaendelea hivi. Lakini ndio haipo tena, tayari ni pengo mzee. Unaona nasema tumeumia sana.
Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako haijui. Ya, kama una kitu unataka kufanya basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Charles yule. Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design. So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye. Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifanye tupige, wewe huna haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hicho? Kabla hujafanya ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza sema kama kijana, ukiwa na kitu unataka kufanya leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nikinani nitafanya hivi na wewe. Kama unafanya fanya, wewe usijue kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema. Sawa, tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema.
Pole sana.
Shukrani sana.
Ni pengo kubwa sana kwenye industry.
Yani sure, tuzingatie uzalishaji sisi wachache sawa, tunavyozidi kupungua ile kusukuma
Nyumba kubwa kubwa. Kuona ukaribu gani zaidi na
ya Charming mimi pamoja kufanya comedy nyingi, lakini pia mimi nilikuwa shabiki yake. Mtu ambaye nilikuwa napenda zile motivation zake, nilikuwa nikizifuatilia. Lakini pia nilikuwa nafuatilia hata zile kama Ndaro na ya Bongo. So kabisa ya kwanza mimi nilikuwa kwa Ndaro kwamba amefariki. Kwa hiyo lakini Ndaro ni kwamba ndani mstari mmoja limeandikwa Ndaro amefariki. Kweli mtihani. Unasikia huzuni, unasikia simanzi, unasikia masikitiko, nakosa cha kusema, nabaki kimya.
Hivi huwa mna kawaida ya kuonana comedians zao leo imetokea ni kwa sababu ni msiba?
Huwa si tuna tabia ya kuonana ila sio wote. Kwa hiyo kwa mfano nategemea ni tukio gani, naweza kutukuta tunakuwa kwa wingi ila sio kama huwa leo. Na sehemu nyingi huwa tunakutana ni zile sehemu ambazo zinakuwa ni za starehe za nini, lakini hii ya leo tumekutana wote, yani Sababu kila mtu unakuja ukidhani wewe ndio unafika wa kwanza, kumbe kuna watu nawakuta kabisa. Imagine mpaka mtu aliyekuja kulala amekuta watu pale. Mimi cha msingi tu nikahusia kwenye wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano, tupendane. Kukoseana kupo, tusahau yale makosa tunayokoseana. At the end of the day tuzidi kusonga mbele, lakini pia mbali na hizi kazi tusiache kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa sababu hizi kazi zinaisha. Lakini kinachoweza kutuokoa ni ibada tu. Kwa hiyo tumrejee Mwenyezi Mungu tukijua kuwa hatutaishi milele hapa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Jamani, pole sana msiba.
Safi. Asante, nimeshapona.
Umeupokea kimatokeo gani msiba huu ukiwa pamoja na wenzako?
Msiba mimi umeniumiza kwa sababu kijana mwenzangu, kijana mdogo zaidi, lakini pia aina ya yake pia. Unajua alikuwa na and then akapoteza fahamu, daktari anakuja kuthibitisha mtu amefariki. Ni kifo ambacho yani lazima tu uogope kwamba tunatembea na vifo muda wote na wakati wote kinaumana.
Kabisa.
Yeah.
Nikikumbuka kwenye msiba wa Haitham ambaye alikuwa msanii wa Bongo Flava, kuna maneno uliyazungumza wakasema kwamba usiishi au uishi pia kumsaidia mtu, kwamba usijione kwamba yeye ni mtu kitu zaidi. Hatujamaliza hata wiki kadhaa msiba huu umetokea. Pengine hii inazidi au inazidi kuwapa funzo pia comedians kwenye maisha ya kibinadamu na kwenye maisha ya kufanya kazi.
Yaani hapa tunazidi kukumbushwa kwamba yani hatuna ujanja wowote kwenye hii dunia. Sisi ni wageni. Yaani hapa sisi wote ni wageni. Hizi habari za kusema kwamba unaanza kujimwamba fai, unaanza kuwaona wenzako wa nini, umepata nafasi fulani kwenye maisha, unakuwa una dhuluma, unanyanyasa, umepata cheo fulani, yaani unajifanya ni kama ni mjanja sana kwenye hii dunia. Hii dunia sio kwetu. Umenipata vizuri? Kwa hiyo tunazidi kuambiwa, tunazidi kukumbushwa kwamba tuishi tu katika kweli, katika kupendana, katika kushirikiana, kwa sababu muda na wakati wote kinasanuka, yani muda na wakati wote. Umenipata vizuri? Unaweza ukasema mimi baadaye bwana nataka nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe dakika mbili zijazo ya upo. Hivyo.
Kabisa. Ujumbe kwa vijana wa mbele.
Tunaishi ili tuishie. Sisi umenipata vizuri? Tunaishi tuishie. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kujua tatizo la mwenzako, unajua kujua tatizo la mwenzako pia ni bahati. Ukipata hiyo bahati ya kujua tatizo la mwenzako, mwenzako anapitia nini, play part. Hata kama hauna msaada ule moja kwa moja wa pesa, jaribu hata kuweka nasaha zako au njia zako kwamba apate msaada kwa namna fulani. Kwa sababu mimi kifo cha marehemu though sikuwa naye karibu sana, lakini baada ya kurejelea maudhui yake matatu manne yaliyopita, unakuja kuona kabisa kwamba huyu mtu kuna kitu kilikuwa kinamsumbua na alikuwa nacho, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake. Kwa hiyo pia mtu ukipata tatizo, jaribu kushirikisha mtu wa karibu yako au namna yoyote ile. Kama ni tatizo la kitabibu, jaribu kushirikisha madaktari. Mbona kuna watu wanatibiwa tu bure, ni kwa sababu ya uwazi. Lakini pia ukipata bahati ya kujua tatizo la mwenzako, jaribu ku play part.
Apige hapa afu utaua. Ngoja apige brother akafungue.
Je, mimi ndio nilikuwa nakaa naye.
Hamna.
Jirani.